Special Prophet and Professor. Mbele yako niko na Esther kutoka Dareda.
Ndio.
Anasema ya kwamba alikuwa mgonjwa wa kifua pamoja na koo kwa muda mrefu. Amekuwa akitumia dawa mara kwa mara lakini haponi. Lakini baada ya kumwota nabii wa Bwana Frank Philemon akimwombea, na baada ya kumwombea kwenye ndoto kamwambia nenda kapime. Anasema leo amepima na amekuja ni mzima.
Hii. Upigi makofi kwa sababu hizo ndoto zako unazoziota wewe si unazijua za kukimbizwa tu. Aha.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Mimi namshukuru Mungu, ni wa ajabu sana. Mimi nilikuwa naumwa kifua na koo. Koo ilikuwa inajirudia rudia kila mara, nilikuwa natumia dawa wala sikuwa napata nafuu.
Kwa miaka mingapi?
Ni siku nyingi sana tu,
Kikadiria miaka mingapi?
6.
Miaka 6. Aha.
Halafu na vichomi vingi kila mahali. Nilikuwa nikija hapa kwenye hii madhabahu ndo inazidi mpaka inatembea vichomi mpaka tumboni huku inazunguka.
Aha.
Namwambiaga Mungu, sasa hii ni nini? Mimi ndo nimekuja kwenye madhabahu haya. Nikiomba hivi inaisha. Wakati naenda nyumbani nimeshapona tayari. Sasa siku moja, siku ile tumeambiwa tulete udongo. Nilikuja na udongo wangu. Haya, udongo kaombewa. Nami nilikuwa bado naumwa koo na kifua. Koo nilikuwa sisikiki. Hata mtu akiongea na mimi niko nanong'ona hivi. Lakini siku hiyo mimi sijawekewa mkono. Nilienda nyumbani usiku nimelala. Cha kushangaza, hakika Mungu anamtumia huyu mtumishi. Sijawahi ona mimi. Sijawahi ona, nimeona jambo la ajabu. Alikuja nabii huyu amevaa shati nyeupe, mikono yako hapa.
Jamani, mwache mama watu alie tu. Alichofanywa na Mungu, alichokiona yeye anakijua. Wewe unajua? Wewe si unashangaa haukukutana nacho. Ehe. Nikaja nimevaa
Alikuja amevaa mikono, shati iko hapa, shati nyeupe.
Ehe.
Kaniwekea mkono usawa huu.
Ehe.
Kaweka hapa hivi.
Ehe.
Sijasikia sauti yako.
Kwenye ndoto hiyo.
Kwenye ndoto umevaa shati nyeupe.
Ehe.
Ukaniambia, ukasikiliza hivi kama umesikiliza hivi kwenye kifua yangu, mkono wako umeweka kwa hapa.
Ehe.
Ukaniambia nenda ukapime kama unaumwa. Nikaenda kupima.
Ndio mama. Oh.
Nikaambiwa kwamba wewe huumwi. Nimepima mpaka mashine, nimeshikilia hapa mashine kubwa hivi. Nikaambiwa huumwi.
Umepona.
Nimepona mimi.
Namuelewa. Nilimtokea kwenye ndoto, nikamwombea, nikamwambia kapime.
Halafu ingine, siku hiyo nilipofikisha udongo nyumbani, nilimwaga mwaga ndani na nje. Usiku nikaonyesha siafu wengi wamekaa hivi ndani ya nyumba yangu, wamekufa. Wengine wanafanya fanya hivi kama vile wamezimia, hawajafa wote. Lakini najua kwamba Mungu ameshaenda kupigana na maadui ya watoto wangu.
Hii inaitwa level 3. Level ngapi? Hii ni level 3 ameingia ya ndoto. Ndoto kwa nini? Taarifa ya kiroho, taarifa sahihi, ujumbe kamili. Nikamtokea kwenye ndoto, nikamwombea, nikamwambia kapime. Akaamka asubuhi, akaenda kupima, akakuta nini? Ni mzima wa afya.
Alafu ile sauti yangu ambayo imepotea, Sauti ilikuwa imepotea kabisa.
Sauti ilikuwa imepotea.
Lakini asubuhi nimeamka, naita watoto, sauti ni kama mashine.
Hey! Sauti kama mashine.
Naimba mimi kwaya.
Eh?
Naimba kwaya sauti ya pili.
Sauti ya pili.
Nilipoenda Jumanne kwenye mafunzo, mimi naimba, ukasema mama sauti imekuwaje?
Sauti imekuwaje?
Nikasema nimeombewa na mtumishi wa Mungu Nabii Frank.
Wow.
Namshukuru Mungu.
Wow, wow, jamani. Wow. Mkimwamini Mungu mtadhibitika. Kuamini ni manabii wake mtafanikiwa.
Kwa njia yoyote Mungu atakutendea muujiza. Cha msingi wana maarifa. Huyu mama aliniamini. Aliniamini. Alivyoniamini Mungu kama kutumia sura yangu, akamtokea kwenye ulimwengu wa roho. Mimi nakuja leo kwa sura ya Mungu, akutokee kwa sura yangu. Nije nikuambie taarifa kamili. Sema taarifa kamili. Sio ndoto za bunuasi, sio ndoto za ndoto ambayo ni nini? Kweli. Nikamwombea kwenye ndoto akapona. Ubarikiwe sana mama.
Asante sana.
Ubarikiwe sana. Weka sadaka yako hapo. Ubarikiwe sana. Na Mungu akutunze, ugonjwa usikurudie katika jina la Yesu.
Amina.
Barikiwe.